Leo nimekuletea faili la mwanadada Sapna Philos kama ambavyo anafahamika katika jina lake halali, lakini pia katika tamthilia ya Pazia anajulikana kama Gloria. Sasa hebu tumwangazie Gloria na uigizaji wake. Najua tushatafuta biography yake na nitakuletea very soon, lakini leo nataka tujue kinachomsibu baada ya kuanza kuigiza character ambayo yuko nayo. Tupate wadhamini. Roland Beauty Saluni pamoja na Roland Tailoring Design ni wafanyaji wazuri sana wa makeup pamoja na watengenezaji wa nywele nzuri, lakini pia wanashona nguo aina zote ikiwa ni nguo za kawaida pamoja na nguo za harusi. Lakini pia baada ya kufanyiwa makeup yako pale utapigwa picha kwa bei nafuu kabisa. Unangoja nini? Wanapatikana Mwenge Mpakani, mkabala na serikali ya mtaa ya Mlalakuwa. Waone sasa. Hayakumkuta Bimwenda peke yake, lakini pia Mzee Jengua yaliweza kumkuta baada ya kuigiza karakta ya uchawi na watu kudhani ni mchawi kweli. Sasa Gloria amekuwa akiigiza karakta ya roho mbaya, yani unajua anamnyanyasa sana Regina na watu sasa wameanza kumchukia in reality, yani katika maisha ya kawaida watu wameanza kumchukia, na hii yote inatokana na ile karakta ambayo ameivaa. Katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha yake, lakini comment zilizokuwa zikishuka pale sio comment nzuri, na ni kutokana na character ambayo ameivaa. Yani watu wanamcommentia Gloria, wanasahau kama huyu ni Sapna Philos. Sasa akaweka kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa anamnyanyasa Regina, I mean akiwa anamnyanyasa mwenzie, Jesus Christ, majina yanakimbia. So kama wewe ni mfuatiliaji wa Pazia utakuwa unajua nini kinachoendelea between these two ladies, na character ambayo ameivaa huyu ni ya kumnyanyasa yule mwenzie. Sasa mtu mmoja akashuka kwenye comment pale na kumwandikia kwamba nakuchukia wewe Regina, kitu ambacho ni kiko kidogo tofauti. I mean Gloria, Jesus Christ, naona anachanganya sana majina, lakini ndio hivyo. Gloria akamwambia nakuchukia sana wewe Gloria kwa sababu unamnyanyasa sana Regina, akiwa amesahau kwamba pale ni wanaigiza tu na wala sio ukweli. Kwa hiyo huyu mwanadada alipoiona ile comment alichokifanya ni kwenda na kucheka katika comment, akaweka emoji vya kucheka basi. Of course huyu mwanadada ni mkali kiuhalisia, ni maisha yake halisi, ana tabia ya ukali, lakini hakuweza kuandika comment ya hasira, na kwa sababu hii alifahamu tu kwamba huyu mtu ameandika na amepaniki kutokana na mapenzi alionayo juu ya tamthilia ambayo anaendelea kuifuatilia, na kwa kuwa yeye ni mfanyabiashara, ni moja kati part of business, kwa hiyo hatakiwi kumfanyia kitu kibaya chochote kile mteja wao ambaye ndiye huyo mtazamaji, kwa sababu atakapomjibu vibaya akamkera mtazamaji, sidhani kama ataendelea kuifuatilia hiyo tamthilia ya Pazia. Lakini all in all ni kwamba mwanadada anajitahidi sana na amehaso sana, tunamfuatilia tangu kitambo, tutakuwa tunaelewa hili. Ameshafanya filamu nyingi tofauti tofauti za kawaida ndogo ndogo, nyingine hata hazijatoka. Ni moja kati ya wale watu ambao wamepitia msoto sana katika sanaa, ukiachilia mbali uzuri wake, urembo, ulimbwende alionao, lakini bado alichezea msoto. Hii ni tofauti kidogo na mwanadada huyo Regina, huyo aliyecheza kama Regina, yeye hajasota sana kwa sababu ametokea katika video vixen, hawa watu wa Pazia wakamuona wakamchukua na kumweka, lakini hii ni tofauti na kwake. Of course hizi character kama haufahamu basi nakujuza tu ni kwamba huaga zinabeba picha kubwa sana ya mtu. Kwa mfano wale wadada wanaoigiza wanajiuza katika tamthilia Jua Kali, na wenyewe pia wako katika danger zone kwa watu kuweza kuwadhania vibaya. E bana, mimi sina la ziada kwa exclusive habari zote, endelea kusubscribe channel yetu na nikutakie tu wakati mwema, na usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram Angel V.